Wangu, asubuhi ya leo naja kwako ili tukaweze kuwasiliana. Tazama, wakati huu ni wakati ambapo nchi yetu imekumbwa na janga hili la corona, na ninataka tukaweze kuomba ili kwamba tukaombee nchi. Alafu ninataka kuwish everybody of us a good Easter. Ni kwa sababu tuko katika muhula wa Easter, mahali tuna celebrate kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wacheni tuombe. Ninakushukuru Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asubuhi ya leo naja ili kwamba kuombea nchi yetu ya Kenya. Naombea watu ambao wamegonjeka COVID-19. Naombea wale ni jamii zao ambao saa hii wako na trauma, ama wengine wanaona kana kwamba mtu wao ako karibu kufa. Ninatangaza kuishi ni kwa sababu Yesu ulipokufa na kufufuka ulituambia nasi tutaishi. Tunapoingia kusikiza neno, Bwana fungua masikio yetu ya mwili na ya kiroho ili kwamba tukaweze kufundishika na kushika neno lako na kulitimiza, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Majina yangu ni Prophet Paul Mwangi, nimetoka kanisa la PPN Juja, tuko pale nyuma ya police station karibu na soko kubwa ya Juja. Nataka tusome kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia yangu ni ya Kiswahili na inasema hivi: hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, ilikuwa Sabato imeisha na Sabato ni jana kama Jumamosi, na sasa siku ya kwanza ndio inaitwa Jumapili, na kuna watu wawili ambao waliambiana, wacha twende tukaangalie mwili wa Yesu pale kaburini. Na walipoenda pale, nataka tuangalie ni nini kilitokea pale. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni. Inamaanisha wakati walifika hakukuwa mtu, lakini wakati walionekana wamefika pale kaburini, malaika alitumwa mara moja na akaja kuwahudumia. Sikiza vile waliambiana na yule malaika. Akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia, na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi. Nataka utazame, wakati malaika alikuja pale, kulikuwa na walinzi ambao ni kwa ajili ya uwepo wa malaika. Wale walinzi walianza kukaa kana kwamba wamekufa. Ni kwa sababu presence ya Mungu mahali pale ilikuwa ni kubwa sana. Malaika akaongea na wale wamama akawaambia, ninyi msiogope. Kama vile ninataka nikwambie asubuhi ya leo, usiogope. Haijalishi kuna yapi yametokea. Ninakuja kukwambia asubuhi ya leo, usiogope. Kuna wale wanaogopa COVID-19. Ninataka nikwambie ya kwamba usiogope. Kuna wale wanaogopa mambo yatatokea ama yale na yale mengine. Ninataka nikwambie usiogope. Wengine wanatabiri njaa inakuja. Kuna wale wanasema dunia inaisha leo tarehe 12 Aprili. Ninataka nikwambie usiogope. Hivyo ndivyo malaika aliambia wale wa mama ya kwamba msiogope, na akaendelea kunena na wao. Aliwaambia namna gani? Akawaambia, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa munatafuta Yesu aliyesulubiwa. Watu wale hawakuwa na haja lingine, siyo maombolezo walienda, siyo kuzika walienda, walienda kaburini kwa jambo moja, tunamtafuta Yesu. Ninataka niangalie ya kwamba wale wa mama walikuwa haja kubwa ni kumtafuta Yesu.
Je, wewe ambao umenisikiliza ukiwa nyumbani, mwingine uko ng'ambo, mwingine uko sijui wapi, uko kwa barabara, uko kwa simu yako, umeketi mahali, ninataka nikwambie, umeamuka kutafuta nani? Wengine wameamuka kutafuta pesa, wengine wameamuka kutafuta wanaume. Nimekutana na wengine ni makahaba, wanatafuta pesa kupitia kwa usherati. Ninataka nikwambie, ni afadhali hawa wanamtafuta Yesu. Na malaika alijua ya kwamba wamekuja kumtafuta Yesu aliyesulubiwa, akawaambia hivi, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Haleluya! Ninataka nikwambie, wale wamama walikuwa wanasumbuka, tunataka Yesu, lakini wanatazama Yesu mahali hayuko. Kuna watu wanaenda kutazama Yesu ama kutafuta Yesu mahali hayuko. Kuna wengine hata wanafuga kukula na kukunywa chakula, wanafuga kukuishi, wanafanya mambo yale na mare mengine, lakini wanamtafuta mahali Yesu hapatikani. Ninataka nikwambie, wamama Maria Magdalena na Maria mwingine walienda kutafuta Yesu mahali hayuko. Malaika akawafunulia akawaambia ya kwamba hayupo hapa, hayupo hapa, Yesu hayuko hapo, hayuko kaburini. Wacha kutafuta Yesu kaburini, wacha kutafuta Yesu kwa mitaa, hayuko hapo, hayuko hapo, ameshatoka hapo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kwani amefufuka na kama alivyosema. Tunasherekea Easter ni kwa sababu Yesu aliyekufa amefufuka, ama kuna mwaka alifufuka. Inakuwa ya maana zaidi kama yule Yesu hajakufa ndani ya moyo wako, umemfanya afufuke. Ni kwa sababu kama unatembea na Yesu aliye uhai, magonjwa hayatakupata. Kama unatembea na Yesu aliye uhai, hautatetemeshwa na COVID-19. Kama unatembea na Yesu aliye uhai, hautatetemeshwa na ufukara. Kama unatembea na Yesu aliye uhai, haijalishi ni watu wangapi watakulenga na watakuacha, wengine wanakucheka, wengine wanakusengenya. Ninataka nikwambie, kama unatembea na Yesu ambaye ako uhai, wewe ambaye unatembea na Yesu ambaye ako uhai, wewe pia utaishi tena, wewe pia utaishi tena. Huyu Yesu aliyekufa ndiye Yesu bado aliyefufua. Wakati mmoja alienda kwa Lazaro akakuta Maritha na Mary Magdalena, akawauliza, mngetaka ndugu yenu afufuke? Maritha akaambia Yesu, tunaamini ya kwamba atafufuka wakati wa hukumu. Lakini Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo, mimi ndimi ufufuo. Kama Yesu aliyefufuka bado yeye ndiye ufufuo. Ninataka nitabirie kwa jina la Yesu Kristo, biashara yako iliyekufa inaenda kufufuka. Ndoa yako iliyekufa inaenda kufufuka. Relationship yako iliyokufa inaenda kufufuka. Watu waliokutenga katika kazini na ukaambiwa kwa sababu ya COVID-19 kazi yako imesimama bila malipo yoyote, ninataka nikwambie hakuna kitu imefufuka, imekufa. Umepigwa transfer kwa sababu wakati wa kufufuka itafufukia kwingine, na utagairi miaka yote uliyofanya ile kazi. Utaingia kwa kazi ambayo iko na manufaa, kwa sababu unatembea na Yesu aliyefufuka. Shida ni kwamba utembee na Yesu aliye kaburini. Yesu aliye kaburini amekufa. Yesu aliye kaburini hana nguvu. Yesu aliye kaburini hana uweza. Yesu aliye kaburini hata kusaidia. Ninataka nikwambie siku ya leo, kama unataka kumwona Yesu akikutendea mambo, toka kaburini, toka na yeye kaburini, fufuka na yeye, fufuka.